Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Gumzo limeweza kuibuka baada ya Zari kumtambulisha mpenzi wake mpya, au sio? Na kiukweli Zari ameonekana kuwa serious sana, na issue hii imeonekana kabisa kwamba hataki masiara kabisa. Ni kwamba baada ya kumtambulisha mpenzi mpya mambo yamezidi kunoga. Sasa mimi hapa nakuletea habari tu ya Zari kumtambulisha mpenzi wake huyu mpya. Nikukumbushe tu kusubscribe kwa karibu kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media. Sasa ni kwamba Zari the Boss Lady ni kwamba inasemekana kwamba ameweza kumbwaga Diamond. Ameweza kumbwaga Diamond na pia kuweza kumtambulisha mpenzi wake mpya. Bado hatujapata jina halisi la huyu mwamba, lakini sasa ni kwamba kitu ambacho kimeonekana ni kwamba ameweza kumwacha King Bae, King Bae kama unamkumbuka, lakini pia ni Dark Stallion, lakini pia tunaona ameweza kumwacha Diamond na pia ameweza kumtambulisha mpenzi wake huyu ili kuweza kumkomoa Diamond. Diamond ni kama amepigwa na butwa, au sio? Amepigwa na butwa baada ya Zari kumtambulisha mpenzi wake huyu, na tunaona sasa hivi maoni yamezidi kuwa mengi, na nazidi kufuatilia zaidi story hii ili kupata ukweli halisi. Timu Zari wamekaa kimya mpaka muda huu na wenyewe wameonekana kupigwa na kitu kizito kwa sababu inaonekana hawaamini kilichotokea, au sio? Na ngoja sasa Jamaa kueleza ndio alikuwa wa kwanza kuposti. Akasema inasemekana Zari amemtambulisha mchumba wake kwa wazazi wake. Yaani Zari ni kwamba amemtambulisha mchumba wake kwa wazazi wake. Sasa ni kwamba katika weekend ya wiki iliyopita ni kwamba tukio hilo liliweza kutokea pale nchini Uganda, Kampala, au sio? Na hii ni kwa mara nyingine tena naweza kusema hivyo kwa sababu baada ya mume wake Ivan ni kwamba sasa hivi ameweza kumtambulisha mpenzi huyu. Inaonekana kabisa kwamba kuna process ambazo zinataka kufanyika. Sasa tunaona katika mikao jinsi inaonekana Zari ameonekana kupiga picha na mshikaji, na pia tunaona Zari kweli yuko very serious, na sasa hivi hataki tena drama, anataka aonyeshe watu kabisa kwamba sasa hivi mambo yamezidi kuwa mengi. Haya, huko nchini Uganda mambo yamezidi kuwa moto kweli kweli, na inasemekana kwamba amejioa. Kujioa vipi? Ni kwamba labda ile barua kuitoa yule mshikaji, inasemekana kwamba pesa zilitoka kwa Zari, au sio? Zimetoka kwa Zari na pia inaonekana kabisa kwamba yeye mwenyewe yuko serious na hichi kitu. Ni kwamba yeye mwenyewe inaonekana yuko serious na hichi kitu, na inasemekana kabisa kwamba Zari ameonekana kuchoka kabisa zile drama za Diamond na vitu kama hivyo. Ameamua sasa kuingia katika ndoa na mtu mwingine, au sio? Sasa najaribu kufuatilia vizuri kuhusiana na taarifa hizi ambazo zinaonekana kuenea sana katika mitandao ya kijamii, na tunajua kabisa kwamba mashabiki zake walikuwa wanawishi siku moja Diamond pamoja na Zari waoane. Sasa hii ukiachana na nyimbo ya Yena Yena ambayo tunaona Zari alikuwa na video vixen na alitumika kama mke wa Simba. Ni kitu ambacho kiliweza kuleta impact kubwa sana katika industry ya muziki. Sasa hapa East Africa tunajua ni majirani zetu Uganda, na pia tunaona kabisa kwamba Zari sasa hivi ni kwamba anataka kweli ndoa, au sio? Haya, sasa kilichotokea ni kwamba Zari baada ya kuweka hivyo wazi, ni kama shaweka wazi kabisa kwamba mambo yanayokuja sasa hivi ni hatari kabisa, kwamba Diamond akae pembeni, yeye ameamua kumchagua mshikaji huyu kuwa mme wake. Sasa Team Tanasha kama kawaida yao wakaweza kuweza kuweka habari hizi, au sio? Na wakasema Mr. Insta utanisamehe, Obote amepeleka posa kwao. Yes, amejioa. Yani tetesi anasema kana kwamba amejioa. Hivi kujioa inakuwaje? Hebu drop comment yako hapo chini. Sasa mmoja akisema hongera sana kwake, haijalishi kaolewa ama kajioa, kikubwa na mtu wake ndani, au sio? Akisema she is man magnet but Zari mzuri bwana. Akisema can't she snap with someone in peace? Your page has been boring for For quite some time. You need engagement Zari all the way, au sio? Mwingine no, she can't the same way Wema or Misa or Tanasha can't snap in peace is the same reason she won't snap in peace law. The same way you use Misa and Tanasha to get action on your pages is the same way we are going to saw it. Did you think it's only you who can do it? Au sio? Au sio? Haya. Kwa hiyo tunaona watu wamezidi kushusha komenti zao. Mwingine sema kwamba he, kumbe kuna harusi. Haya. Haya, mwingine sema I know you want to make your page active, but first get facts. It's gospel music video shoot, we already saw it. Kwamba ni gospel music video shoot, au sio? Je, ni kweli ni video shooting kweli? Au sio? Kwa hiyo mwingine anasema kwamba hapa itakuwa ni video shooting. Kitu gani hapa? Na kimeweza kutokea. Haya. Baada ya hapo tunaona mambo mengine yameonekana kutokea sasa hivi. Zari anazungumzwa sana na mitandao imeonekana kuchangamka. Kitu kile ambacho kimeonekana kuonekana kwa Zari. Zari ameonekana kuteka mtandao siku ya leo, na pia anaonekana kabisa kwamba mambo yamezidi kuwa sio kweli. Kwa hiyo wewe una maoni gani kuhusiana na hili, au sio? Diamond atafanyaje kuona Zari ameweza kufunga ndoa, au sio? Ameweza kufunga ndoa na pia kuhusiana na issue hiyo, au sio? Na tunaona sasa hivi kuna tetesi ambazo zinaendelea kuhusiana na Zari kukanusha, na anasema kabisa kwamba hiyo ilikuwa ni nyimbo ya Injili, nyimbo ya Injili na waliweza kushuti. Sasa mbona kama hapa mambo yamezidi kuwa mengi. Zidi kuwa mengi na tunaona amemshika mkono yule mwamba. Kwa hiyo inaonekanaje hapa? Picha inaonekana kabisa kwamba Zari au sio? Kwa hiyo wewe kama shabiki una maoni gani kuhusiana na Zari kuwa na mshikaji huyu na pia kuweza kuonekana kabisa kwamba wameonekana kushuti video pamoja. Sasa hapa inabidi ushushe comment yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha na subscribe, unipe maoni yako kuhusiana na Zari kumtambulisha mpenzi wake mpya, mchumba wake mpya, au sio? Kwa hiyo drop comment yako, lakini pia tutakuwa tunakuletea habari zinazotokea kila siku hapa ndani ya Mtoto Media. Zari kumtambulisha mpenzi mpya, kaenda kumtambulisha na pia kwa wazazi wake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo dondosha maoni yako tu hapo, lakini pia tukutane katika next update, na pia nitakuletea maoni ya wadau wengine waliojitokeza kuzungumzia swala hili.